Tumekutana kwa ajili ya semina, lakini pia Mheshimiwa mbunge Mungu amemwezesha kutujalia vitendea kazi. Semina ina malengo makuu ya kutukumbusha wajibu wetu ambao sote tunaujua, kwa sababu tangu uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi mpaka taifa ufanyike, huu ni mwaka wa pili sasa. Chaguzi zilifanyika 2022 na sasa ni 2024. Lakini kati ya waliochaguliwa wengine walikuwa viongozi kabla, wamerudi kwenye nafasi zao, wengine wamerudi kwenye nafasi za juu zaidi. Maana yake uzoefu wanao na wameshapata semina mara nyingi. Kwa hiyo leo kilichofanywa ni ukumbusho. Pamoja na kwamba Mheshimiwa mbunge anaandaa tukio hili kwa awamu ya pili tangu viongozi wapya wachaguliwe, na hakuna kuchoka, kwa sababu sisi ni binadamu, tunajisahau, tunapitikiwa. Kwa hiyo ukipatikana fursa ni sahihi kuitana kwa lengo la ukumbusho. Mheshimiwa mbunge amekabidhi vitendea kazi, kompyuta kwa matawi yote ya ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe, lakini vile vile amekabidhi kompyuta kwa wadi zote zilizokuwemo ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe. Vifaa hivyo ni muhimu kuliko thamani yake. Wapo baadhi ukiwadai taarifa wanakwambia sijui stationery kwa binani, sijui kwa binani hakujafunguliwa, sijui nishaandika na randa nayo mkononi, nimekosa pesa kwenda kutype na mambo mengine. Lakini kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa, haielekei chama chetu kilivyo na ukubwa wake ulivyo mpaka leo. Una kazi unakwenda kufanya kufanyiwa nje ya ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumpongeze na kwa moyo wa dhati kabisa, kwa niaba ya kamati ya siasa wilaya ya Dimani, sisi tunamshukuru na tunampongeza kwa sababu amefanya tukio la kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa imara. Na kwa misingi hiyo sio dhambi na nyie mlobakia mkampongeza, na si kwa makofi tu, hata mkiandaa sherehe maalum ya kumpongeza sio dhambi. Huku tukiamini sisi viongozi wa chama, panapo uhai, uchaguzi wetu 2027, lakini wabunge, wawakilishi, madiwani uchaguzi wao 2025. Manake hivi vifaa havitolewi kwa ajili ya uchaguzi, vinatolewa kwa ajili ya kazi za Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi?
Bado hatujawa sawa katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi, hususan jimbo la Mwanakwerekwe. Usawa huu unamaanishaje? Usawa huu unamaanisha kwa maana ya tunakwenda kwenye vita, lakini silaha hata mavumbi hatujazipangusha. Jimbo letu tunalijua si jepesi sana, na hao jamaa hao ukiwasikia wanataja listi ya majimbo ambayo wao wana uhakika, basi na la kwetu limo. Kwa hiyo tunafanya vikao hivi si kwa maana ya kumsaidia Kasimu, lakini tunafanya vikao hivi kwa maana ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Mimi siku zote nakuwa muwazi na nakwambieni kabisa, Kasimu yupo kama mbunge ambaye amewekwa na Chama cha Mapinduzi na nyie mlimchagua. Kesho anaweza kuwa Kasimu hayupo, Chama cha Mapinduzi kikasema huyu hatufai, tunamweka pembeni, tunamleta huyu, lakini huyu atakayekuja nyie mtabidi mumchague. Mtakuja kumchaguaje kama nyinyi hamjajenga misingi ya kukiinua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wowote ambao utakuja mbele yetu?
Watu tunaopewa dhamana ya uongozi tunakuwa hatujui maana ya uongozi, hatujui nini kinatuhusu kwenye uongozi, hatujui nini tunawajibika kama viongozi.
Matokeo yake ni hayo yanajitokeza sasa. Mie kundi la mbunge, mie kundi la mwakilishi, mie sijui hivi, huyu simtaki, huyu namtaka. Leo kwa sababu we mjumbe kwa mujibu wa katiba na wewe ndo unajimwamba fai kwa sababu ya nafasi ulionayo ya kupiga kura ya kumchagua mbunge wakilishi, wakati kichwani hamna kitu, si kitu kizuri. Sina maana kwamba nyie mbumbumbu, ala, hapana. Nazungumza kiujumla ya maalum kwa jimbo la Mwanakwerekwe, nitasema hili la Mwanakwerekwe. Changamoto hii tunayo kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mwingine yeye anavimba kwa sababu kachaguliwa mjumbe wa mkutano mkuu, akiambiwa yeye mjumbe ana kura, kiasi unataka mpaka unamvimbia mpaka mbunge, yani unamvimbia mpaka mwakilishi, unamvimbia na mwenyekiti wa jimbo, kwa sababu tu we mjumbe wa mkutano mkuu. Katika nafasi za udhaifu ni hizo, katika mawazo dhaifu ya kufikiria ni hizo. Yaani unakaa unafikiria we mwenyewe binafsi, unakaa pahala ambapo umuhimu wako ni siku moja tu. We si mjumbe wa mkutano mkuu, wewe unapiga kura, unajimwamba fai kwa sababu unapiga kura, umuhimu wako ni siku ya uchaguzi. Kwa hiyo kama ushajispecify we huna maana siku zote isipokuwa una maana siku ya uchaguzi, sawa, umeshakaa pahala salama kwa wewe hapo. Lakini ndani yake kuna tafsiri ya hayo maisha ambayo umeyachagua.